Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo Tanasha Donna Oketch. Kama nilivyokuambia kuwa leo bwana, mimi nimepiga tua kwa Tanasha huku. Nimekuja kuangalia kuna vitu vingi sana ambavyo Tanasha bwana kumbe ameviposti alafu sijakuzogezea. So nikasema hebu acha niwapigishe tua hawa na Together tuweze kuona vitu gani ambavyo Tanasha Donna Oketch huku kaweza kuviposti. Kama ambavyo anaonekana kwenye hiyo picha, Tanasha ameweza kuiposti katika mwonekano fulani amazing kweli kweli. Ameficha matiti, kaficha na kitovu chake, hapendi kuwa kama Yami. Yami bwana, wanasema siku akiamka akakuta kitovu hakipo, tutampoteza, kwa sababu Yami anapenda kweli kweli kukiacha kitovu chake nje kama fashion. Unaona bwana. So lakini kwa watu wengine wanavificha. Zari Boss Lady pia mara nyingi, mara chache waga anakiacha, lakini kila anapokiacha watu lazima wakikosoe kwamba bwana kimekaa vibaya na nini. Watu wanasema kwamba eti kitovu cha Zari kama jicho la Mchina, Mange Kimambi huyo anazungumza na nini. Kwa hiyo sometimes waga anakificha, sometimes wanakiacha wazi, lakini Yami anakiacha wazi forever. Cha Tanasha sijawahi kukiona, mara zote yeye pia ni mtu wa kuficha. Hataki kuonesha kitovu chake. Ni mtu fulani hivi ambaye amekulia kwenye maadili fulani hivi. Hata muziki ndio umemfanya kidogo achacha hata hilo tumbo wazi na nini. Lakini ingelikuwa sio muziki, sidhani hata kama tungelikuwa tunamuona Tanasha Donna Oketch anavaa hivi. Mara nyingi Tanasha sasa hivi amekuwa ni mtu fulani hivi wa kujistiri sana. Nimetoka waga kila siku nakuletea video zake ambazo waga anaziposti, tunaonaga Tanasha ni mtu fulani hivi wa kujistiri, anavaa nguo kubwa, nguo pana ambazo kwa namna moja au nyingine anaficha sana mwili wake, anamtunzia mwanaume wake, kwa sababu unaambiwa thamani ya mwanamke ni mwili wake mwenyewe. Kwa hiyo mwili wake asipoupa thamani, maana yake mwenyewe anajishusha hadhi. Unamepata vizuri. Kwa hiyo Tanasha amekuwa ni mtu fulani wa siku hizi wa kujistiri sana. Tofauti na vile ambavyo anaonekana hivi, ni anaonekana mara chache chache sana. So amepost hiyo picha, alafu anakuja na kusema kwamba darling if you knew you would thank me. Darling if you knew you would thank me. Unaona bwana. Hapa akiwa na maana ya kwamba mpendwa, laiti kama ungelijua basi ungenishukuru. Laiti kama ungelijua basi ungenishukuru. Hapa anamwambia nani hapa? Waliosoma Cuba, hebu niambieni hapa kwenye comment section kwamba hapa anamwambia nani hapa? Kwamba mpendwa, laiti kama ungelijua basi ungenishukuru. Anamwambia nani hapa? Anamwambia Simba la Masimba. Anamwambia Simba la Masimba au anamwambia nani? Mimi sijui hilo, nimekuachia kama homework. Moja hapa akaja akasema Nasha she is so beautiful. Yakaja akasema forever beautiful. Yakaja akasema kwamba yes our Kenyan queen, our queen Tanasha Donna Oketch forever, my favorite mama NJ queen. Yakaja akasema still so hot so sexy as always. Yakaja akasema kwamba our own Kenyan beautiful. Mwingine akaja akasema we love you Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema pia kwamba she is so beautiful, wacha kabisa, sina tu uwezo. Manake angefanyaje huyo? Yakaja akasema she is so cute our queen. Kasa kwamba spendi how Diamond Platnumz is treating you. Anasema kwamba hawezi penda mtoto akakuchukia mama. It's hard to believe. So hii hapa naamini Diamond Platnumz anamchukia Tanasha. Yakaja akasema kwamba MNJ tunakupenda sana mashallah. Yakaja akasema cool Donna, kwa sababu kwamba so lovely. Yakaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kwako Tanasha Donna Oketch hawezi fika. Watu wanamwambia Tanasha ni mzuri kweli kweli. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so gorgeous Donna. Yakaja akasema you look great Tanasha, kwa sababu kwamba mama Nasibu J mbegu safi. Yakaja akasema mama NJ Donna kama Donna the boss lady. Yakaja akasema amazing Donna, kwa sababu kwamba mke halali wa Simba na Masimba.
Huyu akaja akasema kwamba yeah, we love you so much Tanasha Donna Oketch. Hapa huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba oh, Tanasha Donna Oketch, you are so beautiful mama. Huyu akaja akasema extra gorgeous. Extra gorgeous. Akaja akasema pia kwamba so gorgeous. Akasema kwamba she is too pretty. Akasema kwamba I love you Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Tanasha, we miss you so much. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, we miss you our queen. Yakaja akasema kwamba nice. Kwa sababu kwamba okay, kumbe hiki ni Kifaransa. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch so much. Yakaja akasema kwamba oh, the decision maker Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba miss you girl. Sasa kwamba tunasubiria nyimbo zako. Yakaja akasema so cute mama NJ. Oh, yakaja akasema kwamba oh, we love you Tanasha Donna Oketch. So yeah, watu hapo unaona wanasema wanasubiria wamemiss na wanasubiria nyimbo. Yakaja akasema kwamba oh, can't wait for my baddest vocalist. Yakaja akasema kwamba oh, can't wait kwa sababu kwamba I miss you inshallah ikawe heri. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba pretty face with beautiful lips. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, I love you, you're so gorgeous, beautiful to me. Yakaja akasema kwamba always cute, akasema kwamba karembo kenyewe. Tanasha Donna Oketch maskini mpole. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, you look so amazing. Naona bwana, hao ni watu. Yakaja akasema baby dolly. Yakaja akasema Donna anampenda sana huyu dada, kisura chake tu kinaniacha mimi hoi.